Mungu anatutendea mengi. Mimi nahubiri hapa, nimeuona mkono wa Mungu. Mwezi wa 7 tarehe 3 nilikuwa nimekuwepo kanisani. Mwangalizi alikuwa anafanya kikao kanisani kwangu. Baadaye mwangalizi akapigiwa simu kwamba natakiwa mara moja nyumbani. Mwangalizi akataka kwenda kupanda gari, nikamwambia mchungaji, gari lipo hapa mwangalizi, ngoja nikukimbize. Nikampeleka mpaka ushirika. Nimempeleka narudi. Ukija kanisani kwangu kuna mteremko. Oh, kanyaga breki zikafeli. Nilikuwa na kijana mmoja. Huyo kijana alikuwa amekaa upande wa mbele pale. Nikamwambia breki natafuta sizipati. Sasa kabla gari halijachanganya, luka. Yule kijana akanielewa, akafungua mlango akaluka, akalukia kwenye kichaka huko. Gari lilishuka. Mimi niko katika jina la Yesu. Jamani, jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina uwezo. Jina la Yesu lina mamlaka. Jina la Yesu linaokoa. Sio dhambi tu, linaokoa hata mambo ya mwilini, linaokoa. Linaokoa hata ajali, linaokoa. Linaokoa hata magonjwa, linaokoa. Linaokoa hata ndoa yako, linaokoa. Linaokoa hata watoto wako, linaokoa. Hili jina ni jina lipitalo majina yote. Gari imeshuka mteremko wa kwanza ikawa imechanganya. Ikaja mteremko wa pili unapoingia kanisani ikachanganya zaidi. Akili yangu ninawaza upande fulani tunapakana na Wasabato, walikuwa wanajenga kisima cha ubatizo. Nikasema nikipita eneo hili naenda kuua Wasabato wale. Nikienda upande huu naenda kupaa mbele ya kanisa, naenda kupaa kwenye paa la kanisa. Na kulikuwa na shimo refu. Nikafikiria akili ya kibinadamu. Kulikuwa na jukwaa la mikutano limejengwa. Nikasema nilivaa hili jukwaa, yamkini gari likasimama. Gari Land Cruiser kama ya mchungaji pale ilivunja jukwaa, gari kapaa juu. Nilichokumbuka nikasema Yesu, na uona ushindi. Gari lilidhiringika, ikapiga bati la Wasabato, ikapiga gema, ikalala chini. Kulikuwepo gereji karibu na kanisa. Wakasema humo mtu hawezi kutoka. Hata kitoka basi hana miguu, hana mikono, akitoka tutakuta amechanika chanika. Ajabu ya Yesu mtenda miujiza. Haleluya! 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 Siku hiyo ilikuwa siku ya kwaya. Wanakwaya wamekaa upenuni mwa kanisa, wanaona gari la mchungaji wao limeluka, limevunja jukwaa, alafu limepaa juu ya bati la Wasabato, alafu limepiga. Kila mtu analia, mchungaji kafa. Mke wangu alikuwa yupo, ameenda kusalimia nyumbani. Watu wana haraka, wengine hawatuliaki. Mchungaji amepata ajali, amefariki tayari. Mama yuko kijijini. Sema mchungaji kafariki, gari limevunjika nyanga nyanga. Mama alichanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakodi boda boda kutoka Busokelo. Kakimbia na boda boda. Ni kweli mimi nimepoteza masaa 3, nimezimia. Sijui kitu kinachoendelea. Wamenibebelea, wamenipeleka hospitalini, mimi sijui kinachoendelea. Wanachoma mashindano, wanasema BP zimepanda sana, tuhangaike kwanza na BP ndio vipimo vingine vifuate kama kifua kimepata madhara. Wanachoma, sisikii chochote. Yesu. Haleluya. Yesu akiwepo hakuna kinachoharibika. Yesu akiwepo ni Mwokozi. Yesu akiwepo ni njia ya kweli na uzima. Yesu akiwepo ni ufufuo. Yesu akiwepo ni uponyaji. Yesu akiwepo ni mlinzi wa kweli. Baada ya masaa 3 nikapata fahamu. Mke wangu analia, maana nimezimia, sisemi, amekufa. Mbona amefumba macho? Kufumba macho tu si kufa. Unaweza ukatoa jicho bado umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Uonaje mahospitalini humo unakuta mtu anakata roho, macho yote yako nje. Mwisho maana Yesu anaanza kurudisha kwa nguvu. Unajua kwa nini anatoa macho? Roho ulionayo imetoka kwa Mungu. Unapokufa unakata roho, hujaokoka. Ile roho inapotaka kurudi kwa Mungu, kumrudi kwa Mungu ilikotoka, Mungu anasema sipokei roho za namna hii.